Kuna nini?
Rozi, Rozi,
Rozi kafanya nini?
Tena tumsaidie Rozi.
Rozi kafanya nini?
Bibi nyoka.
Bibi nyoka? Basi tuende tukamsaidie sasa wewe.
Leo nina furaha.
Aya, niambie nami nifurahi na wewe mami.
Leo nimekutana na handsome boy.
We, wacha we. Jamani.
Nilikuwa natoka kwenye mishemishe zangu, namkuta tu mkaka mzuri. Ananiita, vipi mama? Anamwambia poa. Ananiambia wewe mzuri, oh nini na nini, si unajua
jua kuringa wewe.
Kaniomba namba. Mimi nani nikatae?
Ukampa.
Tena sikukuepesha mama, nikampa tu. Tena
mimi naona una akili ya kumbe. Yaani wewe umefikiria kwa sababu tuko kwenye zile siku za kutoa kafara, ndio maana umempa namba yako haraka haraka.
Yeah.
Ah, sawa, ila rafiki yangu kuna kitu ambacho nataka nikuambie.
Kitu gani?
Mimi nimefikiria, nimekaa nimefikiria, naona nifungue hata mlango nianze kuuza simu. Duka kubwa sana, sio ndogo. Nitie iPhone, laptop, vitu kama na vile.
Idea nzuri. Asante. Ya, wewe ni rafiki yangu. Nitakusaidia tu.
Wewe. Ina maana ulivyofanya haujatosheka, si ndio? Haujatosheka? Uliniangamiza. Ukaambia wanakijiji waende wakanizike mtoni. Yale yote uliyafanya kwa kutaka kwako. Lakini naona siku hizi umeanza kuwachezea wanakijiji. Na mambo kama na haya mimi siyataki. Nimerudi kwa mara ya pili. Kama ulivyoniangamiza, ukizani kuwa raundi hii utaniangamiza tena, utafeli. Kwa sababu nguvu nilizokuja nazo zitakumaliza wewe na pamoja na aliyekutuma.
Nisikilize, huna la kunifanya. Kama tuliweza kukuua ni kwa sababu ulishindwa kutekeleza vitu ambavyo baba alikutuma. Raundi hii ni wewe na wanakijiji wote tunawamaliza.
Swala la kuwagusa wanakijiji, hapo ndo unakosea, kwa sababu wanakijiji wanalindwa na mimi. Na kama unadhani kuwa Jemima ni yule wa zamani, umepotea. Jemima amekuja mpya. Na ukiendelea kuzingua dada yangu, nakwambia nitakuteketeza.
Kama nilivyokuambia kuhusu hiyo mchongo ambayo nilikuwa nimeshaipewa, naona sasa huu ndo muda mwafaka, huu ndo muda wa kukamilisha mission. Maana nilivyokuwa peke yangu sikuwa na hiyo nguvu, lazima ateke nyara huyo mtu. Kuhusu pesa mwanangu, usijali. Tukishamaliza kazi, tukishamaliza mission, pesa lazima tutagawana 50-50.
Okay, nimekusikia na nimekuelewa. Hadi lini tunaingia mission?
Asante sana kwa swali. Ikifika saa 9 kamili hapa hapa kwenye hii barabara, lazima tumshike, lazima tumuweke kwenye mikono.
Hey! Mnisikilize niwaambie, wajinga wawili wanapoamua kuungana ili wafanye ujinga wao, watakuwa wamekosea sana, kwa sababu wote wataangukia hapo hapo kwenye hiyo shida. Nadhani mnanielewa.
Wewe sikiza kwa makini. Kwa nini unakuja kutuharibia mudi? Kwa nini umependa kunifuatilia mjinga wewe? Sikiza nikwambie mwanangu, kama umechizika, jua mimi nimechizika kukuzidi. Jua mimi ni chizi.
Naona unahitaji kukipata kitu kutoka kwangu. Sikiza nikwambie, ukiendelea kunifuatilia mwanangu, nitakubaka, nitakubaka ya tako mpaka uzimie.
Nisikilize nikwambie, unaongea usichokiolewa kwa sababu uchizi wako umezidi uchizi.
Shona mdomo wako, weka puku. Mambo ya kwetu hayakuhusu, ya kwako hayatuhusu. Katika maisha kila mtu anazo shida zake.
Najua hilo, lakini shida zenu ambazo mnaamua kuungana ili mletee wengine mashida, hiyo hiyo shida itawachimbia shimo na nyote mtaingia ndani na ndio itakuwa mwisho wa maisha yenu.
Sikiza mjinga wewe, mguu ukiwa mzito lazima ukatwe, na una bahati sana, raundi ya tatu nikikutana na wewe lazima nikubake.
Usiogope, ni mimi Yomi, nimerudi kwa mara ya pili. Najua kuwa unataka kuondoka, lakini haibidi kukimbia matatizo, bali ni kupambana nayo. Ndio maana yake nitakuomba baki hapa kijijini, hakuna jambo mbaya ambalo litawakuta. Nimekuja kuwasaidia.
Vipi Mona Lisa, za huko utokapo?
Salama.
Mbona ghafla hivi sijatarajia ujio wako leo? Kuna nini mami, niambie.
Unajua Suzi, mara ya kwanza nienda kwa Maranatha, ilimkuta tukaongea na nikamwambia Maranatha, jaribu kuwa mwelewa na uchukue maamuzi yaliyo bora. Hakunielewa, ila nashangaa narudi huko mara ya pili nakuta Maranatha hayupo, sijui ameenda wapi, sijui kuna nini.
Jamani Mona Lisa, unajifanya kuwa umesahau masharti ya chama, unajifanya kuwa mgeni. Kama umemkosa kwa mara ya kwanza, mara ya pili, jua mkuu ameshafanya ya kwake, amemla mzima mzima, kwa sababu alikeuka masharti. Tufanye nini? Tulikuwa tumemshauri sana, alikuwa hatusikii. Kama haumuoni, jua yule ameshafariki, wameshamkula.
Imani, nilimshawishi ila hakunisikii.
Shauri yake. Umeona ambako ameishia, ameishia pabaya.
Mimi nawaambia kwa
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda.
Hivi weka dada, Umefuata nini tena nyumbani kwangu?
Suji mdogo wangu, mi lengo langu kuja kutafuta, nimezunguka Butembo yote ili nikupate. Afu nashangaa kufika hapa unamiliki nyumba nzuri kama na hii, ingalau nyumbani si tu tuna maisha ya kawaida mdogo wangu. Na kinachonishangaza, hizi pesa unazozitumia si pesa halali, ni pesa za kidunia eh? Na ninajuta sana sababu nimeshindwa kutimiza uwajibu wangu kwako, sababu wewe ni jukumu langu. Hiyo ndo inanipea oga mdogo wangu, na ndo maana tu siku zote nahangaika kutafuta. Hata uende wapi, lazima nitafika ulipo.
Nisikilize nikwambie. Nilihama huko kwa sababu yako. Ulikuwa umeninyima raha kabisa, ulikuwa umeninyima amani. Nikakuachia nyumba. Umeona haitoshi, uje unitafute tena na koishi ili unitafutie kesi. Unanitafutia nini wewe mwanamke lakini? Unanitafutia kesi naona. Nitakuja kufanya kitu kibaya.
Lakini kaa ukijua jembe ni nzuri, lakini likilima unaweza kuliosha na unalihifadhi, mtu atakayeliona hata jua kama lililima, lakini shamba iliyolimwa siku zote inaonekana kuwa imelimwa.
Naona unanizingua. Naona unanichefua kabisa. Nimekwambia toka ila hutaki kusikia, mpumbavu, mjinga wewe. Toka nyumbani kwangu. Na nakwambia hiyo mlango ambao ulitumia ili uingie nyumbani kwangu ndio ambayo utumie ukitoka. Na hii nyumba unavyoiona, ione kama kituo cha polisi. Pumbavu, mjinga wewe.
Asante, nashukuru.
Ona,
Lakini siku zote nitakutafuta tu.
ona, la, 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 la. Nimeona machungu yamenitoka machozi.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda, aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Tamaa zisizokuwa na mipaka zimefanya niaibike. Ya dunia mengi, safari hii bila Mola mimi siwezi.
Leo ndo nimeamini.
Oya, sina muda wa kupoteza, sina wakati, nataka nimalizie na wanipe pesa zangu. Mimi naja ya pesa hapa ni kukata kichwa chake.
Ala, sio mimi, sio mimi jamani.
Kabla yote, kabla wewe umuombe Mungu wako msamaha, maana muda huu unaenda kukaa mahali patakatifu.
Angalia ni vizuri, sio Lakini sio mimi. Ah, sikilizeni. Na mimi sina kosa yote na mtu duniani. Angalia ni vizuri, pengine mtakuwa mmekosea. Sio mimi, haki ya Mungu, sio mimi. Sio mimi, mimi sijawahi, sio mimi. Jamani, mimi nimewafanya nini?
Wewe mwanangu, kuna nini? Usimalize kazi tu mchongo uishe. Kata kichwa chake huyu mjinga.
Nipe simu.
Lakini mbona mimi sina kosa la mtu?
Natoa password.
Sio mimi jamani. Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi.
Malako ya kwanza kujiunga na mimi, malako ya kwanza mimi na kufanya kazi, unanisaliti. Kipindi ilikuwa sharti ya kwanza ulipokuja kujiunga na mimi. Nisikie, yule mtu ambaye tunastakiwa tumalizie sio yeye, ni mtu mwingine.
Sio mimi, sio mimi.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda, aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Jamani, huyu si ni Clara huyu?
Tamaa zisizokuwa na mipaka zimefanya niaibike.
Naota au naona? Jamani, hebu mtazame alivyo.
Ya dunia mengi, safari hii bila Mola mimi siwezi.
Yaani na ana bahati huyu. Na ana bahati hawakuchukua uhai wake. Una bahati wamekufanya kuwa chizi. Wangechukua hata uhai wako kwa sababu tulikushauri sana, hukusikia. Tulikuambia hiyo maamuzi ambayo unachukua sio sahihi. Jamani, mpaka namuonea hata huruma jamani.
Ona, hey, yeah. Ona, la, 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 la. Nimeona machungu yamenitoka machozi.
Mbie wacha kucheza na wanakijiji, lakini naona haukunielewa. Sasa leo basi nitakuonyesha, nitatoa hizo nguvu zako zote, ubaki jinsi ulivyokuwa mwanzoni.
Nisikilize, huna la kunifanya. Mimi nina nguvu za mababu, huna la kunitisha wewe.
Oh, sasa sikiliza nikwambie, kama unadhani kuwa Jemima ni yule wa zamani, swadata ni Jemima wa sasa. Na tena usiwaze kama wewe na baba pia mama hamuniwezi lolote. Nyinyi ni watoto wadogo kwangu. Nimekuja na nguvu mpya, nguvu itakayowateketeza nyinyi nyote na hiki kijiji. Naomba mkae mbali na mtu mliyekuja kumwangamiza kwenye kijiji hiki, tayari mshamwangamiza. Muache wanakijiji na amani.
Wewe utafanya nini? Utafanya nini nikwambie? Unataka nikuonyeshe nguvu zangu? Mimi ni mkubwa kwako. Haitatokea siku wewe kile boya.
Inatosha, nguvu zako haziniwezi kitu, na ndio maana yake nilikwambia po wewe ni mtoto mdogo kwa hii. Kasubiri nikuonyeshe.
Mbona kimya jamani? Kuna nini? Ha? Ila jamani, nina umbea wa moto moto. Yaani inanichoma tumboni. Imenifika hapa, yani imenikaba kooni.
Umbea gani?
Jamani da. Hivi? Hey, hey. Clara zi. Clara rafiki yetu kipenzi.
Clara kafanya nini?
Aha, utashangaa mwenyewe. Yaani yule ambaye tulikuwa tunampenda sana, tulikuwa tuna enjoy naye maisha kila siku. Leo hii mama amekuwa chizi. Amekuwa kichaa. Huwezi kuamini.
Suzi, hivi hiki unachokiongea ni ukweli? Mi sijakuelewa.
Huyu Clara ninayemfahamu mimi?
Hapana. Huyu Clara, yani unaanza mimi naanza kuongea uongo. Nimemuona hivi kwa macho yangu mawili. Nilimshauri. Si tulimwambia huko unakoelekea mama.
Yule Clara ninayemjua mimi? Hapana, mimi sijamwamini.
Si yule yule rafiki yetu ambaye tulikuwa tuna enjoy naye kila siku. Leo hii maamuzi ambayo alichukua imemgharimu mwenyewe. Amekuwa kichaa. Yaani punguazi. Ameanza kuokota makopo, anakula jalalani, yani wewe leo tu amekuwa kichaa.
Oya wazee, kweli Mungu ni mkubwa, nimeamini. Yaani siku zote huwaga tunaenda shambani tulikuwa na hofu, afu siku hizi tunaenda shambani, unaenda unarudi.
Ndio kabisa. Lakini mjue kwamba usilalie riziki ya mtu mlango wazi. Maana chifu alikuwa na tamaa sana ya kufanya nini? Ya kuongoza hiki kijiji.
Ah, hiyo ni kweli. Maana sote tumejifunza mengi kwa kipindi ambacho kimepita.
Wazee, unaje tena mimi nikiwa mzee eh? Ni chifu hapa.
Wewe ustahili kuwa chifu. Unatakiwa uwe nani? Uwe nani? Ule ambaye wanaita nani? Wanaita ilo kwa hesabu nani wageni ambao wanakuja. Ndio wewe.
Ah, hiyo nyumba kumi kumi hiyo.
Ndio hizo vitu ambavyo vinakustahili.
Nisikilize, katika maisha usiku unapokosa usingizi, jifanye kama umelala, ili usingizi ujue kuwa umelala na utakuja. Nadhani umenielewa.
Unamaanisha nini? Mimi sijakuelewa.
Huwezi kunielewa. Namaanisha jua kutofautisha giza na nuru katika maisha yako, kwa sababu ukishindwa kuyatofautisha, kuna siku utatembea mchana unafikiri kuwa ni usiku, ama unatembea usiku utafikiri kuwa ni mchana.
Sasa nisikilize nikwambie we kichaa. Nimekwambia siko kwenye mudi nzuri, kwa nini hautaki kunielewa? Umenifuatilia sana katika maisha yangu. Na haya maneno yako machafu ndio imetuma hata mmoja wetu awe kichaa, awe punguani, akose akili. Kwa sababu ya maneno yako. Nitakuzingua.
Hayo madogo sana, kuna makubwa yanakuja. Kumbuka siku ya leo, utakumbuka maneno yote nimewahi kukuambia. Utakumbuka kuwa ulikuwa kwenye fumbo wakati utajifumbua mwenyewe.
Mpavu mjinga. Twa.
Ah, Swaga. Swaga. Nakumbuka maisha ya nyuma ambayo tulikuwa tumepitia. Nakumbuka, alafu inanifanya mimi nicheke kweli.
Achana yale yale yamepita tu.
Lakini nashukuru Mungu maana kazi imeendelea kama kawaida. Si unajua hatukuwa tunafanya kazi za shambani, lakini kwa sasa maharagwe yameanza kukomaa kama kawaida. Vipi yakirudilia tena kama zamani, utafanya nini?
Jamani, mimi siogope mtu, siogope lolote lile. Yakija tu nitabaki hapo.
Usijifanye kwa mkijana alikujua udoa naogopa.
Nimuogope nani? Mimi naitwa Swaga mama, simuogope yote yule. Ngo.
Sasa na ile basi demeleshe kazi.
Sawa.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, Njia zangu giza imetanda, aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Tamaa zisizokuwa na mipaka zimefanya niaibike. Ya dunia mengi, safari hii bila Mola mimi siwezi.
Leo ndo nimeamini kisicho riski hakili, mtaka mali ogopa mani. Ona,
Ona, hey, yeah. Ona, la, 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 la. Nimeona machungu yamenitoka machozi. Ya dunia mengi, safari hii bila Mola mimi siwezi.
Leo ndo nimeamini kisicho riski hakili, mtaka mali ogopa mani.
Tuko na wasanii wa New Best Cinema, tutawasikiliza moja kwa moja.
Ona.
Hasa tunaanza kwa mkuu wao Amos, sijui kama atatuambia nini.
Mi nashukuru sana na nafurahi sana tena sana kwa mashabiki wa New Best Cinema. Ni kuambia tu tunawapenda sana. Na lingine ambalo tunaweza kuzungumza, tumemaliza The Last, tumeishia kwa episode ya 10. Lakini ndo tunaanza sasa, tujamaliza. Hilo tu, mimi nashukuru sana.
Sasa vipi nao Swaga, unatuambia nini?
Mi tu nawasalimu kila mtu kwa jina lake basi.
Sasa hapo poa. Sasa majukumu gani mulipata kati ya nani yenu?
Nadhani wengine wanaweza kuelezea majukumu.
Kwanza niwashukuru kuwa kila kitu kimefika sawa. Hivi kama tulivyofanya kazi si kwa nguvu yetu, pia kuna wale ambao wametusaidia tumefanya kazi. Maana
unaweza kutaja jina la mmoja hata?
Anaitwa yule anayetusapoti sisi hapa. Kuanzia kwako kwanza wewe, Soso ya Mboka, kuna wale wengine ni wengi sana, ila mimi nawashukuru kwa maana kazi imesha salama.
Hapo sawa kabisa. Hapo naona nguo yako inachanika, inapasuka pasuka, ni kwa nini?
Hiyo ndio siri ya kazi baba hiyo.
Sawa. Man, nao kwa majina unaitwa nani?
Wananijua mimi naitwa Alex Konde. Alex Konde ndo mimi, ndo jina yangu. Na ningependa niwashukuru kwanza wote ambao wanasupport kazi yetu, wanaoisupport na washukuru sana kwanza, maana kitu kinaenda mbele, kitu kazi kabisa.
Hapo sawa. Hasa mdada, nao jina lako na useme lipi unalo.
Mimi naitwa Rose Makeba, ndo jina langu hilo. Nitakalolizungumza tu ni kuwashukuru sana ambao walio wanatufuata kutoka episode ya kwanza mpaka ya 10. Niseme tu asante, muendelee kutusapoti.
Hapo sawa. Nawe dada?
Mimi naitwa tu Adasa, ila nashukuru Mwenyezi Mungu maana tumemaliza The Last salama salamini. Namshukuru.
Sawa.
Wow, hata na mimi nashukuru pia kwa sababu isingekuwa Mwenyezi Mungu kama hatufikie mahali ambapo tumefikia.
Hapo sawa. Sasa sijui kama mnaambia director Trescas nini, maana yeye ndo anawashuti saizi.
Basi ni kumshukuru tu na kuambia mashabiki wote kuwa New Best Cinema ina furaha sana na mumetupa nafasi kubwa katika mji wa Butembo. Tunawashukuru sana tena sana.
Mimi nauliza.
Ya, huyu anauliza.
Kuna kitu ambacho nakiuliza hapa mwanadada mmoja tu ambaye atajisikia. Hivi kati yetu sisi ambao tumefanya kazi, ni action gani ambayo ilikuwa ngumu kwetu, yaani ambao wanawake kwanza nyinyi mmeona kama ni ngumu sana? Tunaanza kwa Adasa hapa.
Adasa.
Unajua si kazi rahisi kuplay kila part, lakini huwa tunajitahidi. Mimi kwa upande wangu hamna part ambayo naona kuwa iliwa ngumu, maana tulikuwa najitahidi tahidi.
Bwana, mimi na part ambayo ilikuwa ngumu kwangu, hiyo part ya uchizi bwana. Una maana ulikuwa nafikiria maneno unakosa mpaka unapata wasaidizi pembeni. La Jamani, naweza kusema pati zote kwangu mimi zilikuwa ngumu, kupata fumbo nini. Sio mimi, hao ndio walikuwa wananipatia zile fumbo. Naambia, nasema ukweli, au sio?
Asa Swaga, sijui kama unapenda pati gani ndani ya mchezo ambao unacheza.
Mimi napenda pati zote zote zile. Bana najitahidi kwa kila pati.
Leo tuambie ambayo unapenda, ambayo unapendaga ukicheza.
Sasa mimi napenda pati ya mapenzi. Pati ya mapenzi mimi naipendaga sana.
Oh. Kila mtu hapa ni mimi Flero Muyali, niko na mkakati. Sasa huyu aongea. Na utuambie kama nao unapenda pati gani ndani ya mchezo.
Kwanza napenda pati zote. Lakini kuziplay ndo ngumu. Kwanza zaidi sana napenda pati ya kulia hivi. Naipenda.
Maana wewe ni mtu wa kilio.
Yaani kabisa hizo pati za umbea, mimi maana ni mbea sana. Napenda sana hizo pati za umbea umbea.
Na inaonekana.
Mi kwa upande wangu tu napenda sana tragedia na tragicomedia. Lakini zingine najitahidi tu, maana msanii hawezi akakaa mbali na pati zingine. Ila nashukuru.
Hapo vizuri. Kaka nao.
Mimi kuna kitu ambacho kimeniingia kwenye yani tasmilia The Last. Kuna kitu ambacho kimeniua sana ni hapo tulipokutana na Chizi. Unajua nini? Mimi ni jambazi. Siku zote jambazi, Alex ni jambazi siku zote. Lakini nilipokutana na Chizi hivi, Amos huyo Matendo huyo. Huyu mwanangu, yani tulipokutana na yeye, kuna kitu kiliniingia akilini. Yaani niliimagine huyu sinajuana naye kutoka kijijini.
Sasa kaka, kwenye mchezo tunaona wewe unavuta unavuta, ni kwa nini? Unapasha kutueleza ukweli?
Asante sana, naweza nikawaeleza. Yes, Alex kwa The Last sio Alex ambaye anaishi mtaani kwao.
Yeah.
Yaani amesema director, mimi sivuti bangi, sivuti yani sigara, ni mpole tu mtaratibu. Hii tu ni yani ni tasmilia amenipea casting na nimeifanyia kazi.
Ya Rastafari na useme lako la mwisho.
Acha mimi niwaambie kama Mr. Kalebu. Najua watu wengi wametufuata sana na wameelewa ni kipi
Waoneshe kitu, waoneshe kitu, waoneshe kitu hapo.
No, mimi siko hapo kuwaonesha ila waelewe ni kipi tunachokifanya. Sisi tuko kwenye kazi kwanza, eh? Tuko kwenye kazi. Afu ukiniona hivi kama Rastafari, si eti mimi ni Rasta, ukifika nyumbani kwetu, mimi ni mtoto wa kanisa, unaelewa? Mimi ni mtoto wa kanisa.
Nashukuru, nashukuru sana.
Nikiomba maombi naomba sana mpaka pepo zinakimbia.
Kabisa. Basi la mwisho.
Yeah, la mwisho.
Mimi nitafunga.
Okay.
Ongea afu mimi nitafunga.
Kabla tujamaliza tafunga, nimependa kuambia washabiki wa New Best Cinema uliye Butembo, Beni, sijui wapi, ndo tunaanza. Tumefika mwisho wa The Last, ila ndo kuna tamthilia kali inakuja. Nikiwaambia jina inaogopesha. Jina inaogopesha. Kuna tamthilia kubwa haitafanya mwezi mmoja hamjapata episode ya kwanza. Na maana mimi tu nitasema nashukuru watu ambao walitusapoti mwanzo mpaka mwisho. Nashukuru New Best Cinema, Soso ya Mboka, Trescas, Johnny Joe, wote kabisa nawapenda sana, Flero, wote kabisa nawapenda. Mungu awabariki sana tena sana. Uko kwenye
Hapa ni mimi Flero Muyali, equipe kamera ya Trescas director. Hapo mimi nasimamia vitu kabisa, mashabiki sawa sawa.
Mashabiki wa New Best Cinema, hapa ni wasanii fulani fulani wa kundi la New Best Cinema tukiwa location. Tuko mwisho wa The Last. Tunaendea mwisho ili tuwaletee filamu kali ambayo itapenya dunia nzima. Basi nadhani kila msanii ataongea, kila mtu atasema pati ipi ilikuwa ngumu kwake, kila mtu ataongea magumu gani alikutana kwenye shooting na furaha gani na pati bora ambayo alijihisi ni pati nzuri kwake. Sijui tuanzie hapa, naona kwa kichaa mwenzangu mrembo, vipi?
Safi kabisa.
Mbona wewe ni chizi lakini una kasauti kama sijui kama malaika hivi jameni.
Si mimi malaika unaniona?
Okay. Pati gani ambayo ilikuwa ngumu kwako kwenye tamthilia ya The Last?
Haki ya Mungu. Nakwambia kicha. Yaani kwa kicha kuna ugumu wake.
Ina maana wewe pati ya ukichaa ndo ilikuwa ngumu sana. Afu pati ipi ambayo ulisema hii ni pati ambayo uliipenda kwenye tamthilia?
Kwanza si unajua mimi napenda Kiingereza sana. Alafu mimi nashangaa nilivyokuwa nasema kwa Kiingereza mlikuwa naviweka.
Ah, na maana wakati ulikuwa unasema anyway guys, by the way, okay. Anyway, na mimi sijui Kiingereza jameni. Ina maana hizo party ndo unapenda sana.
Sana, hakika mlinibo mkaniboa. Hey, ayo rongas.
Ah, naona. Basi tuna mrembo pisikali hapa mwingine. Vipi?
Salama.
Unaweza kuambia mashabiki uliona tamthilia The Last vipi?
Kwa upande wangu The Last iko sawa.
Sasa nikikuuliza The Last ina maana gani? Kwa sababu kuna wengi hawajui The Last inamaanisha nini eh?
Nimesahau.
Umesahau. Na wewe pia Kiingereza ukifahamu. The Last, oh, Mngereza The Last inaitwa nini?
The last time F F F O O.
Ehe.
Nimekumbuka. The Last ni tamaa.
Asante sana. Tamaa. Afu pati ipi ambayo uliona ni ngumu kwako?
Mi kusema kweli pati zote sio ngumu, ila kuna vitu tu vinajitokeza ndo vinafanya pati iwe ngumu.
Na pati ipi uliipenda sana sana?
Pati zangu ama za mwingine?
Ya kwako wewe, pati yako ambayo uliplay kwanza tamthilia ya sijui ya kwanza mpaka hapa mwishoni.
Kwa upande wangu napenda zote.
Ah, ulipenda zote. Nashukuru sana eh. Naona kuna niende sasa kwa mwanangu Konde Boy Bombo Kla. Konde Boy wa Kongo huyu hapa. Vipi mwanangu we?
Poa, baridi.
Oya, nadhani mani naweza kuongea na kama na hiyo swali yako, sijui uliyokuwa na mani, sijui kama ndio wanasemaga mani, sijui mani wewe mani ulivyoona. Oya mani, sijui ulionaje pati zako.
Paji zangu kabisa nimeziona poa na zote nimezipenda.
Sasa vipi unaweza kusema unaambia New Best Cinema nini?
New Best Cinema ni mama yangu, ni chama ambacho kimenifanya leo nionekane. Yani shukrani tu, shukrani.
Okay, pati ipi ambayo kwa pati zako wewe uliipenda sana?
Pachi ambayo nimeipenda. Yaani zote nimezipenda, lakini kuna moja ambayo imekosa kwenye action zangu.
Ipi hiyo?
Alex ni mtu wa kupenda sana mapenzi. Yaani
Ah, mademu, oya oya. Usijali. Kuna filamu inakuja, utakimbia mwanangu.
kabisa.
Afu mwanangu sijui kama unaweza kutuambia mmemaliza The Last. Na kumaliza The Last, hivi watu wanafikiri kuwa wewe tu ni muuni ukiwa kwenye kata zako unafanya mambo ambazo ulikuwa unafanya kwenye The Last. Sijui unaongea nini kuhusu hilo?
Kuhusu huu ni unajua kila mtu anakuchukulia jinsi anavyotegemea. Unaweza ukanichukulia poa tu, unafikiri Alex muhuni, lakini mimi Mkristo, yani mimi Mkristo kabisa, nafanya kazi kanisani.
Unaenda kanisani. Hata wewe unaservira kamesi.
Yaani mimi ni mtu ambaye nafanya maandalizi ya kanisa kama wanavyosema. Moi je suis servant de messe.
Oh, unajua hata Kifaransa mwanangu. Konde Boy mwenyewe.
Jeshi bombo kla.
Okay, basi asante. Naona mama Lawa hapa, shangazi wa kundi. Na kuona mama.
Nipo kabisa.
Sijui unasemaje kabla sijakuswali, wewe sema tu unasema nini?
Yaani kusema kweli furaha ni nyingi sana moyoni mwangu.
Kweli eh?
Yaani hata kama sijaonekana sana kwenye The Last, lakini hizo kwa episodi 2-3 kabisa hapo narizika sana.
Ndio. Nashukuru sana.
Shukrani kabisa kwa viongozi mlioandaa The Last.
Unaambia nini mashabiki wako sasa?
Mashabiki zangu nitawaambia tu wasubiri The Last na hamu. Ijapokuwa hapa tumefika ukomo, lakini mbeleni ndo kuna vitu kabisa mapya yanakuja.
Asante. Nakumbuka juzi nilimkuta mtu akaniambia, unaona hiyo pati ambayo walikumwagiaga pesa, eti wewe ni mtu wenye huruma huruma. Je, hivi ni ukweli wewe ni mtu kimaisha tu una huruma, wewe ni mpole ama vipi? Sababu kuna mtu alilia wakati aliona hiyo sena, akanipa hata 10,000, nilisahau kupea lakini niliikula.
Unaona sasa ubaya wako. Hizo 10,000 unipei. Bo, kusema kweli mi kwenye maisha yangu ya The Last, mi ni mtu mwenye huruma sana. Tena sio huruma mara moja ya kimaskini, hapana. Lakini tu kwenye maisha ya kawaida mi niko free, na yeye mwenyewe akinicheki hata nyumbani kwetu ataona kuwa kabisa mi ni mtu wa kawaida.
Naona kabisa mama shangazi wa kundi nakupenda sana. Naona sasa mimi namuitaga Kivuruga. Mama wa kundi Kivuruga. Vipi tena mama?
Sitoweza kuinuka jameni. Unaona mguu umekata. Acha niinuke. Vipi basi?
Poa.
Umeonaje basi tamthilia ya The Last?
Hii tamthilia jamani, hii series. Sijawahi cheza kwenye series tamu kama na hii. Nimeenjoy.
Una uhakika?
Yaani nina uhakika 100%.
Unawaambia nini mashabiki zako, sababu tunaona mnafikia mwisho wa The Last. Sasa sijui hapo ndo mwisho ama mnaandaa kitu kingine ama kuna filamu ama sijui kuna nini jameni?
Kitu ambacho nitaambia mashabiki wangu, mashabiki wa New Best Cinema, kweli tumefikia ukomo wa hii series ya The Last, ila msikate tamaa, msichoke kutufuatilia kwa sababu hapa mbeleni kuna vitu vitamu vizuri ambavyo vinakuja. Sio mwisho Tunaanza sasa, ndo mwanzo hapa tulipofika.
Sasa hii maisha ya nilikuwa natazama vizuri, hata kama mimi pia unaona mimi nilikuwa lakini sikuwepo. Nilikuwa naona mnacheza sana maisha ya kifrima, kupenda sana kuvaa vibaya vibaya. Hivi hamuoni kuwa mlikuwa na washauri watu wao wanavaa vibaya?
Hapana, sio hivyo. Ya, nilicheza mimi kama mimi nilicheza pati ya Kifrimason kwa ajili ya tamaa tu. Sio eti nilitaka, no, ilikuwa tamaa ya pesa na kuvaa vibaya, ilikuwa tu yani dunia. Ndo ujana huo.
Unashauri nini vijana wenzako, wasichana wenzako ambao wanatamaa kama na ya, niseme ya kwako, kama ya kwako hivi? Na sababu nilikuwa naona mlikuwa kama kikundi fulani hivi mlivyoanza, lakini wengine walifariki, wengine wakawa kuwa vichaa, vitu kama na vile. Unashauri watu ambao wanatamaa kitu gani?
Mimi na washauri watu wasiniige mimi kwenye hiyo filamu, kwenye hii nani series ya The Last. Wasiniige hiyo tabia ambayo nimefanya kwenye series. Huyo sio mimi. Nilikuwa tu nacheza.
We mpole,
Ya, mimi ni mpole sana na watu wanajua hivyo.
mtakatifu
Sana kabisa. Mimi nawashauri watu wasiwe na tamaa. Kwa sababu tamaa ndio inakufanya uende kule ambako mimi nilienda Freemason. Unaona matokeo, wengine wamefariki, wengine wamekuwa vichaa kama dada yangu hapa alikuwa amekuwa kichaa kwa sababu ya tamaa ya fedha. So nawashauri nani wa vijana wenzangu, tuache tamaa, mtu ulizike na ulichonacho. Hivyo.
Asante sana, asante sana mashabiki wa New Best Cinema. Ilikuwa wasanii fulani fulani wa New Best Cinema. Jina lako?
Mi jina langu Suzi, Suza Wakoma.
Naona hapa Konde Boy.
Kuna uliza ambayo nilitaka kuuliza inaelekea kwa mzee hapa.
Oh, mimi sasa unaniuliza.
Yes, mzee Makoti.
Nakuona.
Oya Simba la Masimba.
Mimi hapa ya Bombo Kla.
Ah! Yaani nilitaka kuuliza, unajua chizi. Chizi yani kuna muda mwingine tumeshindwa kuelewa yani chizi namna gani anaanza kupata vifumbo, anaongea vitu vingi. Yani we chizi ama umewaziba nyuso tu wengine ti mi chizi ili mradi nianze kupoch. Kama nilipata episode moja Suzy alisema kuwa oh, unawatumia vijana wao ndio wakanibia hivi na hivi. Unaweza kuzungumza nini pale?
Mimi nashukuru kwa swali lako na ni swali nzuri sana ambalo watu wanajiuliza na wakinikuta njiani wananiuliza. Mimi sio chizi.
Ah, umetudanganya eh?
Nielewe. Mimi ni chizi ninayejielewa. Kuna utofauti wa chizi na chizi. Kuna chizi ambaye naweza kusema kwa Kifaransa un savant. Savant ni mtu ambaye anajua venye donge vitakufikia kesho, vitu ambavyo unavifanya na huyu amwambia, anakuona tu kwa uso hivi, ila anakuelewa. Ila nikasema ili watu wasinipate haraka, nifanye nikamate muonekano wa chizi. Ila mimi nilikuwa un savant ndani ya tamthilia ya The Last. Sikuwa chizi. Chizi ndio huu hapa.
Ah.
Ndio. Basi nashukuru, naweza kusema asanteni sana mashabiki wa New Best Cinema mliopo duniani, sijui wapi, New Best nawapenda. Ila tulivyosema kuwa tunawaandalia filamu kubwa kubwa sana hapa karibuni, tarehe 20 kama ngapi hivi, mwezi wa 3 mtaanza kupata mapicha za shooting. Tunawapenda sana tena sana na Mungu awabariki sana. Bombo Kla.
Na wote ambao walijiunga na sisi tunasema asante kabisa.
Asante.
Yaani asante kwa support yenu.
Ndio.
Tunawapenda sana.